Kama unaimisi kazi nyingine tokewe na Kicheche tena kama ulivyoigiza kwenye Kibenteni na mkaja kazi nyingine mkaigiza, unatamani tena kazi tena ije nyingine ufanye naye?
Huwa natamani, lakini unajua mimi kama mimi, kwa mimi binafsi, mimi hata bila kuwepo Kicheche, mimi huwa napiga kazi. Yule alikuwa ni mfanyakazi tu kama mimi, na sasa hivi hayupo, basi na sisi tunaendelea kulisongesha bila yeye pia inawezekana, kwa sababu bosi kashakupangia nataka ucheze na fulani. Uweze kusema eti mimi siwezi kucheza, hapana. Kicheche atabaki kuwa Kicheche na mimi nitabaki kuwa mimi, au mimi nikipangiwa na msanii mwingine atabaki kuwa yeye.
Bana, nichokusi kitu kimoja tu, uwe umesubscribe, umelike, umecomment na kuwa mwanafamilia wa Gamba TV. Mbele yangu ni of course ni mama ambaye mimi namkubali sana sana sana. Kwa mara ya kwanza nilipata nafasi ya kumtazama kwenye tamthilia ya Kibenteni ya Kicheche, ulikuwa unafahamika kama Mahabuba, na hisi ndio jina ambalo lilikuwa maarufu na ulitendea kazi nafasi yako. Lakini leo tunazungumzia tamthilia ya Dunia. Nataka watu wakufahamu, sisi tulikufahamu kama Mahabuba, ndio jina lako lilikuwa maarufu sana, tulikuwa tunalifahamu. Nataka nizungumzie. Shikamoo
Marahaba mzima.
mama, unazidi kuwa kijana.
Unajua nakuwa kijana kwa sababu gani? Kwa jinsi ninavyojiweka. Na pia unajua mwanamke kama mwanamke ukiutumia mwili wako ovyo lazima pia uzeeke. Na mazoezi pia yanasaidia, lakini kwa sasa nina muda mrefu sijafanya mazoezi, kipindi kirefu sana.
Watu tulikufahamu kama kwenye tamthilia ya Kibenteni ukifahamika Mahabuba. Mimi nataka mama nifahamu jina lako halisi.
Jina langu halisi naitwa Amina Hafidh Kombo.
Mama, nataka nijue safari ya sanaa ilianzia wapi kabla ya kuja kwenye Kibenteni
Safari yangu ya sanaa nimeanza mbali, manake nimeanza sanaa toka mwaka 2009. Safari yangu ya sanaa ndipo nilipoanza.
2009.
Ndio.
Lakini kuna watu wamekuona tu kwenye Kibenteni wakasema, ah, basi mama akaanza juzi tu. Tuanzishe, turudishe nyuma safari toka 2009 watu tukawa tukufahamu, lakini kwenye Kibenteni na kazi zilizoendelea ndio tukapata nafasi ya kufahamu. Ulianzia kwenye baadhi ya vikundi ama mlikuwa mnafanyaje utaratibu wa kazi?
Nimeanza kwenye vikundi. Kundi langu la kwanza inaitwa Dhahabu Halisi Sanaa Group, maskani yake ni Mkeko Machungwa. Ndipo nilipoanza sanaa yangu. Lakini baada ya hapo nikaenda na Dhahabu Halisi moja kwa moja, tukawa tunafanya filamu hizi. Nikaja nikawa nafanya kazi kwa Tino Muya. Ni mwalimu wangu Patrick Komba ndo alinipeleka kwa Tino kwa sababu yeye ni mtunzi kwa Tino. Basi akawa akitunga, lazima pale aweke nafasi yangu ya kwenda kuperform pale au kwenda kuplay. Nikafanya kwa Tino. Kwa Tino nilifanya Siri ya Kijiji, nikaja Profesa Makusaro. Lakini kabla kwa Tino, katika kundi langu la Dhahabu Halisi tukaja tukafanya kazi kwa Kapiko ambayo ilikuwa inaitwa I Regret, ile tulipiga part 1 na part 2. Nikaja nikacheza comedy ya From TZ na kina Kingwendu. Ndo nikaja kwa Tino.
Safari yako umefanya kazi na watu wengi sana na mpaka tukaja sisi kuona kwenye Dunia. Unahisi mfumo ule wa CD na vinga CD na kwenye TV station ndio uliofanya nyinyi msijulikane kwa muda ule?
Hiyo inawezekana kwa sababu unajua kipengele cha kuonekana au kujulikana, hiyo ni kipengele kirefu sana. Kwa sababu mimi nimefanya kazi kweli, nimetoka katika kundi langu, nimepiga Kapiko, nikaja kwa Tino, sikujulikana. Lakini baada ya kuja huku sasa Bichwa Production, kuja kucheza Mahabuba, ndipo nilipoanza kujulikana. Kwenye TV kweli nilikuwa naonekana, lakini sikuhiti kama nilivyokuja kuhiti huku kwenye Kibenteni.
Moja ya tamthilia ambayo ulitendea haki, mimi nikakutazama nikakupa nafasi ya pili ni kucheza Kibenteni. Nikikuangalia umri wako na Kicheche ni vitu viwili tofauti, ni nusu ya mjukuu, yaani kwenye mtoto na mjukuu, kwa sababu tunaamini Kicheche ni mtoto wa 98 huko kuanzia 95 kwenda mbele. Ukacheza kama mpenzi wa Kicheche. Na mimi nataka kabla tujaingia huku kwenye tamthilia turudi nyuma kwenye maisha yako ya familia. Mama, una mume, una watoto?
Una nahisi kama na jukuu hapo.
Sio kama wajukuu wapo, wajukuu ninao. Niliolewa, nimeachika, watoto nao watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja, na nina wajukuu vile vile. Wajukuu nao 6 kama 9 hivi.
Wajukuu kama 9.
Wa 9 kapatikana juzi tu.
Sasa familia ilikupokea vipi kwa mara ya kwanza ilipoona ile kazi yako wewe unacheza na Kicheche kama mpenzi wako? Familia yako ilikupokea vipi?
Familia yangu mimi, yani familia yangu mimi kiukweli ni wazungu, kwa sababu haya mambo sio mageni kwao. Wao walipokea tu kwa sababu mimi wanajua pale mimi niko kazini. Sababu kuna familia nyingine kweli unaweza ukafanya kama mimi nimeshuti na Kibenteni ni mwanamume wangu, na ni kama nusu ni mtoto nusu ni mjukuu. Tuseme ni mjukuu. Lakini wao walivyoiona kwanza walifurahia kwa kazi ambayo nilioifanya. Wanajua kwa sababu familia, yani watoto wangu mpaka wajukuu zangu mpaka ndugu zangu kwa ujumla wanajua mimi pale niko kazini. Wao walichukulia tu ni kawaida kwao.
Sanaa nahisi chanzo cha kumove kwa chana wewe, sanaa inaweza kuwa ichangia.
Hapana, mimi nimeachana na mume wangu kabla hata sijakuwa msanii. Yaani nimeachana na mume wangu wala sitegemei kama mimi nitakuwa ni msanii. Ni kipindi kirefu sana nilivyoachana na mume wangu mpaka kuja kuwa msanii. Ni kipindi kirefu mno.
Kwa hiyo
Tuliachana tu katika mambo yetu sisi wenyewe. Unajua mnapoishi ndani ya nyumba, mwanamke ukiona umemshamchoka mwanamume, unaachana naye, na mwanamume akiona mwanamke nimemchoka, basi mnaachana. Lakini sio sanaa ambayo ilinisababisha niachane na mume wangu, hapana. Ni parefu sana.
ukiachana na familia na maisha yako ya ndoa na maisha yako ya familia, tunakuja kwenye tamthilia ya Kibenteni. Ni ugumu gani uliopata kucheza na Kicheche, kwa sababu umri na vitu mlikuwa mnavifanya ni tofauti? Kuna ugumu gani uliopitia?
Mimi kama mimi sijapitia ugumu kwa kweli, kwa sababu sio kazi yangu ya kwanza kucheza Kibenteni. Mpaka nakuja kwa Bichwa Production ni kazi yangu ya pili. Na ndio maana waliponihitaji mama ambaye anaweza kaicheza hii nafasi, basi na mtoto wangu ambaye anaitwa Baraka nilikuwepo naye katika kazi moja ambayo tulikuwa tumekutana Mkuranga, akamwambia Kicheche, bwana mimi na mamangu hii nafasi anaiweza kweli. Akapewa namba yangu, nikawasiliana nao, nikaja nikaifanya kazi ya Kibenteni.
Tamthilia ambayo ilikupeleka sana.
Ni kweli imenipeleka sana sana tu, nikajulikana na ninajulikana sasa. Kila ninakopita Mahabuba, Mahabuba, tena nita Mahabuba, Mahabuba, mama Kicheche, mama Kicheche.
Nishakukutana bajaji imewekwa picha yako na Kicheche umembeba. Ilikuwa maeneo ya Kigamboni, imeandikwa Mahabuba na Kicheche kavaa kofia. Leo hii upo kwenye tamthilia ya Dunia, na dunia ndo hii sasa tunaotufundisha sisi. Nyinyi wa mama mnatembea na watoto wadogo kwenye hii dunia yetu sasa tunaoishi, inaenda kwenye tamthilia ya Dunia, tunazungumzia dunia. Hivi hii kitu ya watu wazima kutembea na vijana imekuwa ni kama kitu cha kawaida sana.
Nikitaka kueleza kitu kama kile sasa, yani kwa miaka sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida sana tu. Zamani wakina mama walikuwa wanatembea, lakini ilikuwa sio kwa uwazi kama sasa hivi. Sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Mama mtu mzima kutembea na mtoto, yani imekuwa kawaida mno. Hakuna mtu ambaye anaishangaa. Mama kutembea na kijana mdogo, hakuna anayeshangaa. Ni kawaida sana tu. Lakini kwa zamani ilikuwa ni nadra, yani ni wakina mama mmoja mmoja, sio kama kwa sasa hivi. Iko wazi mno.
Umeona kwenye tamthilia ya Dunia ulienda kwa Vaileti na ni mtoto wako nasi kwenye tamthilia. Kwa wewe na nani mkaenda Bifeti mkakutana na mzee wa Luksa wa kunyooka. Manyanya anamwambia umeolewa, hujaolewa, utamshauri nini? Hivi ni kweli kwa mtu ambaye hajaolewa hawezi kumshauri mwanamke ambaye ameolewa?
Hiyo iko hivyo kweli. Mtu ambaye hajaolewa unamshauri nini mtu ambaye yuko kwenye ndoa? Huwezi kumshauri kitu kwa sababu hujaolewa, hujaingia kwenye ndoa. Ila kama umeolewa umeachika, unaweza ukamshauri pamoja umeachika, kwa sababu kuachika kwa mwanamke inategemea umeachana naye vipi mwanamume wako au mume wako umeachana naye vipi. Lakini unaweza ukaolewa na ukamshauri, bwana hapa nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, pamoja umeachika.
Lakini inategemea umeachana vipi na mume wako, ni mambo gani yaliyosababisha mpaka mkaachana. Lakini unaweza ukamfundisha au ukamwelekeza. Lakini mtu ambaye hajaolewa kabisa, huwezi ukamwelekeza au ukamshauri mtu ambaye aliolewa. Ni ngumu. Ngumu.
Mbele yangu ni mama ambaye mimi napenda kumuita Mahabuba kwa sababu ndo of course ishakuwa jina lake maarufu tu. Sanaa mliofanya kipindi kile na sasa hivi umeona tofauti wake. Na sasa hivi vijana wengi wamekuja kuwekeza kwenye hizi YouTube. Unahisi ni kipi ambacho kinabadilika kutoka kule na kuja kwenye mfumo wa sasa hivi wa YouTube?
Kwa kitu hicho unajua mimi bado sijapeleleza kiundani kusema nini nifuatilie, lakini kuna utofauti. Kuna utofauti kwa sababu ukija kuwekeza huku kwenye YouTube, yani huku naona kama kwa wenyewe naona kama yani huku ndo kwenye pesa ile ya haraka haraka, kwa sababu unavyofanya kazi yako vizuri kwenye YouTube na unapopata wapenzi wengi, YouTube ndipo inapozidi kuzaa. Na ukifanya kazi kwenye YouTube na ukifanya kazi kwenye television, kwenye YouTube unajulikana haraka kuliko ni huku kwenye television.
Kuna watu walikuwa na comment kwenye Kibenteni walikuwa wanasema Mahabuba ndo maisha yake halisi aliyoigiza kwenye tamthilia ya Kibenteni. Hivi na ukweli?
Hakuna. Hamna, si kweli. Si kweli.
Hamna hata kimoja?
Hakuna hata kimoja.
Sio maisha yako kabisa.
Sio maisha yangu. We, sio maisha yangu. Sio maisha yangu kwa sababu mimi mwenyewe na mtu wangu. Lakini sio maisha yangu. Maisha tu ya kuigiza. Unajua mtu mwingine, unajua asilimia kubwa ya wapenzi wakiona unachoigiza kwenye YouTube au kwenye television, wao wanakipokea, yani ndio hicho ndivyo kilivyo, lakini si kweli.
Kuna muda kama umeimisi ile chemistry yako na Kicheche. Kuna muda kama unaimisi kazi nyingine tokewe na Kicheche tena kama ulivyoigiza kwenye Kibenteni na mkaja kazi nyingine mkaigiza. Unatamani tena kazi tena ije nyingine ufanye naye?
Huwa natamani, lakini unajua mimi kama mimi, kwa mimi binafsi, mimi hata bila kuwepo Kicheche, mimi huwa napiga kazi. Yule alikuwa ni mfanyakazi tu kama mimi, na sasa hivi hayupo. Basi na sisi tunaendelea kulisongesha bila yeye pia inawezekana. Kwa sababu bosi kashakupangia nataka ucheze na fulani. Uweze kusema eti mimi siwezi kucheza, hapana. Kicheche atabaki kuwa Kicheche na mimi nitabaki kuwa mimi. Au mimi nikipangiwa na msanii mwingine atabaki kuwa yeye. Inabidi utendee kazi, yani uitendee, uipe haki kazi ambayo uliopangwa. Bwana mimi nataka ucheze hivi, basi unafanya.
Umefanya kwenye Agano na ndani ulicheza kwenye tamthilia ya Agano.
Agano nilicheza.
Agano ulicheza na ni tamthilia ambayo pia ilifanya vizuri. Ni ikana mapokezi mazuri. Wakampa watu nafasi sasa kumtazama Manyama kwa jicho la Manyanya kwa jicho la kwanza, akafanya vizuri. Watu wakataka wamtazame tena kwa jicho la pili, na wamepata nafasi tena sasa ya kumtazama kwenye dunia. Watu wanadoubt, wanasema Manyama ni kama mtu ambaye ana akili nyingi sana, anachokifanya huenda hakiko hata kwenye baadhi ya maandishi mnaomuigizia.
Hiyo ni kweli, kwa sababu unapokuwa msanii, bosi anapokupa script yake, wewe mwenyewe msanii pia unatakiwa mbunifu wa kuongeza ya kwako, lakini usitoke nje ya kii. Kwa hiyo Manyanya kama Manyanya kweli anakuwaga anafuata script, lakini ana ya kwake pia nayo yaongeza ili kuiboresha script yake.
Unamuona Manyanya kabisa ni mtu ambaye kama anachokio. Kuna watu baadhi ya comment nimesikia anasema Manyanya afungue tu bana, anaongelea tu mahusiano kwa sababu anatufundisha sana. Manyanya kwenye tamthilia ya dunia watu wanataka kuishi, Vaileth anataka kuishi kidunia sasa hivi, ila Manyanya pia anaamini kwenye dunia yake yeye. Yaani anaamini kwenye dunia yake yeye anayoiamini kuwa watu watuishi hivi. Unahisi Manyanya anastahili kabisa kukaa sasa aanze kutoa elimu kwenye mahusiano?
Kwa mtazamo wa mashabiki wanavyosema, Manyanya kama Manyanya, kwa sababu sisi tulivyokwenda kwake, tulivyomshauri mke wake Violet, kweli tulikuwa tunampotosha kweli, kwa sababu ndicho tulichopangiwa na bosi wetu. Lakini yeye sasa akawa ananyoosha, bwana, maisha watu mke na mume wanaishi hivi ni 1 2 3. Akiamua kufungua kweli kuweka somo la watu wa ndoa, ananyoka kweli.
Kwenye tamthilia ya mwisho episode ya 11 pale mwishoni anasema hii ndoa sijui imefanyaje, anamwambia shemeji yake ndoa msokoto.
Ndoa msokoto.
Hebu ndoa msokoto mama ina maana gani? Ndio kwamba ndoa hii ndoa tani ndoa msokoto.
Kwa jinsi nilivyoelewa mimi alivyosema ndoa msokoto. Ndoa msokoto ni ndoa ambayo yani ni mwanamke ambaye anashindana na mume wake. Mume akitaka mke aende hivi, ye mwanamke anakuwaga hataki, anamkiuka